Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita hivi, na tukifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea upate nafasi ya kufahamu zaidi. Urusi huenda ikaanza kutumia silaha mpya za mashambulizi kujibu mpango wa Marekani wa kupeleka makombora ya masafa marefu na ya kasi ya juu nchini Ujerumani. Hayo yamesemwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Akiongea wakati wa gwaride la wanamaji huko St. Petersburg, Putin aliapa kuchukua hatua hiyo baada ya Marekani mapema mwezi huu kutangaza kuwa itaanza kupeleka silaha hizo Ujerumani katika mwaka 2026 ili kuthibitisha kujitolea kwake kwa jumuiya ya kujihamia NATO na ulinzi wa Ulaya kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mnamo Februari 2022. Putin amesema ikiwa Marekani itatekeleza mpango huo, Urusi itajichukulia kuwa huru kutoka kwa usitishaji wa awali wa pande moja na kupelekwa kwa silaha za mashambulizi za masafa ya kati na mafupi, ikiwa ni pamoja na kuongeza uwezo wa vikosi vya pwani vya jeshi lake la wanamaji. Vilevile, shambulizi la droni la Ukraine kwenye eneo la Kursk nchini Urusi limesababisha kuteketea kwa kituo cha kuhifadhia mafuta, na hayo yameripotiwa mapema Jumapili na gavana wa eneo hilo. Kupitia ujumbe alioandika kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram, kaimu gavana Alexei Smirnov amesema matangi matatu ya mafuta yameshika moto na juhudi za kuuzima moto huo zinaendelezwa. Hata hivyo, Smirnov ameongeza kuwa hakuna mkazi ama mfanyakazi katika eneo hilo aliyejeruhiwa. Vilevile, Wizara ya Ulinzi mjini Moscow imeripoti kuhusu mashambulizi kadhaa ya droni katika maeneo mengi ya Urusi, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Kursk ambao mara kwa mara hulengwa na mashambulizi. Kulingana na Smirnov, taka kutoka kwenye droni iliyoanguka ziligonga nyumba moja katika kijiji kilichoko mkoa wa Kursk ambacho baadaye kilishika moto. Hakuna mtu aliyejeruhiwa. Katika mji mdogo wa Sudzha, droni ya Ukraine iliangusha kifaa cha kulipuka kwenye jengo moja la makazi na kumjeruhi mwanamke mmoja. Vilevile, vyombo vya habari vya Ujerumani vimefichua kuwa nchi hii inahifadhi mabomu yaliyopigwa marufuku ya vishada ya Marekani na kwamba inapanga kuyahamishia Ukraine. Kanali ya radio na televisheni ya Ujerumani imetangaza kuwa Marekani inatumia eneo la Berlin kama mahala pa kupakia na kuhamishia mabomu ya vishada nchini Ukraine, na kutaja hatua hiyo kuwa ni ukiukwaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa unaopiga marufuku silaha hizo. Kulingana na mkataba wa Umoja wa Mataifa ulioidhinishwa mwaka 2008, zaidi ya nchi 110 zimepiga marufuku mabomu ya vishada. Sababu ya kupigwa marufuku mabomu ya vishada ni kuwa yanasababisha hatari na maafa makubwa kwa raia wa kawaida. Wakati huo huo, msemaji wa kamandi Marekani barani Ulaya na Afrika amesema kuwa silaha za Marekani zinazohifadhiwa katika ghala la silaha la nchi hiyo katika mji wa Miesau, Ujerumani Magharibi, zinatumwa nchini Ukraine. Kwa mujibu wa msemaji huyo, mabomu hayo ya milimita 155 M864 na M483A1 ni miongoni mwa silaha ambazo zinahifadhiwa katika kambi ya kijeshi ya Marekani mjini Miesau. Viongozi wa Ujerumani wamekataa kabisa kuzungumzia suala hilo. Vile vile, tutazame onyo la waziri mkuu wa Hungaria kuhusu uwezekano wa kusambaratika Umoja wa Ulaya. Waziri mkuu wa Hungaria amekosoa siasa za nje za Umoja wa Ulaya zinazofuata na kuegemea upande wa Marekani na kuonya kuhusu uwezekano kujiangamiza umoja huo katika siku zijazo. Viktor Orban, waziri mkuu wa mrengo wa kulia wa Hungaria, ambaye pia anashikilia wenyekiti wa mzunguko wa Umoja wa Ulaya, ameongeza kuwa Ulaya imeshindwa kutetea maslahi yake na inafuata bila masharti yoyote siasa za kigeni zinazounga mkono misimamo ya Marekani, hata kama misimamo hiyo itapelekea kujidhuru na kujiangamiza umoja huo. Waziri mkuu wa Hungaria amesema kuwa mabadiliko katika mfumo mpya wa utawala wa dunia yako njiani yanakuja, ambapo China, India, Pakistan na Indonesia zitakuwa kitovu cha nguvu ya ulimwengu katika miaka michache inayokuja. Orban, ambaye hivi karibuni amekuwa akikosolewa na washirika wake wa Ulaya baada ya kuzitembelea Russia na Uchina kama sehemu ya kile anachosema ni ujumbe wa amani kwa ajili ya kumaliza vita kati ya Russia na Ukraine, ndiye waziri mkuu pekee katika Umoja wa Ulaya kuwa na uhusiano wa karibu na Kremlin na ambaye amekataa kutuma silaha kwa askari wa Ukraine katika kipindi chote cha vita vya nchi hizo mbili. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Sasa tutizame sisitizo la Iran la ulazima wa kupigwa buti sarafu ya dola katika mabadilishano ya fedha. Naibu gavana wa Benki Kuu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kuwa kuna udharura kwa nchi za dunia kufanya biashara na kuendesha miamala baina yao kwa kutegemea sarafu za nchi zao na si kwa kutumia dola ya Marekani au euro ya Ulaya. Mohsen Karimu amesema hayo kwenye kikao cha manaibu wa benki kuu za nchi wanachama wa kundi la BRICS mjini Rio de Janeiro, Brazil, na kuongeza kuwa siasa za Benki Kuu ya Iran katika masuala ya ustawi na ushirikiano wa kifedha wa nchi wanachama BRICS daima zimekuwa na malengo ya pamoja ya nchi zote, hususan juu ya umuhimu wa kutupwa nje sarafu ya dola na kutumiwa sarafu za nchi husika katika miamala yao. Amesema sarafu za fedha za nchi za BRICS ndio njia bora kustawisha mabadilishano ya kifedha ya pande kadhaa na ni fursa ya kuweka kanali nyingi za kubadilishana kwa kasi kubwa na kwa usalama zaidi taarifa za kibenki baina ya wanachama wa kundi hilo. Al Sharifinia, mtaalamu wa masuala ya kisiasa, anasema miongoni mwa malengo ya BRICS ni kusambaratisha ukiritimba na mabavu ya madola ya magharibi, hususan Marekani, katika kila kitu. Mabadilishano ya kifedha kwa kutumia sarafu za dola na euro yana umuhimu mkubwa katika madola ya magharibi. Hivyo kama BRICS itaweza kuja na mfumo mzuri wa mabadilishano ya fedha na miamala ya kiuchumi bila kutegemea sarafu za dola na euro, litakuwa limepiga hatua muhimu sana kujitegemea nchi wanachama BRICS katika masuala ya kifedha na kutokuwa na haja na madola kibeberu ya magharibi. Kwa mujibu wa naibu wa gavana wa Benki Kuu ya Iran katika masuala ya kimataifa, si tu kutumia BRICS, mikataba ya kifedha na mfumo wa BSL katika miamala ya fedha hakuna mgongano wowote, lakini pia mikataba inayowekwa baina ya pande mbili na baina ya pande kadhaa hupata nguvu zaidi na njia ya utekelezaji wake hufanyika kiurahisi zaidi kupitia BSL. Vilevile kuna uwezekano mkubwa sana wa mikataba hiyo kutanua wigo wake na kutoka katika sura ya pande mbili na kuwa na sura ya pande kadhaa. Kwa kuzingatia kuwa nchi nyingi wananchi wa BRICS zina uzoefu wa kutumia mfumo huo wa mabadilishano na uhamishaji wa fedha, hivi sasa ni jambo jepesi mno kuweza kufanya mikataba hiyo kuwa kimataifa na kutekelezeka kivitendo bila matatizo yoyote. Ukweli wa mambo ni kwamba moja ya silaha zinazotumiwa na madola ya kikoloni ni uwezo wao wa kifedha unaotokana na ukiritimba wa sarafu ya dola katika kila kitu. Sarafu hiyo inatumika sana katika mabadilishano ya fedha duniani, na ukiritimba huo unaifanya Marekani kuwa na jeuri ya kutumia sarafu ya dola kuzishinikiza nchi huru ulimwenguni. Kwa vile kundi la BRICS linaundwa na nchi zenye uwezo mkubwa wa kifedha duniani, inaweza kiurahisi zaidi kuondoa matumizi ya dola kati ya wanachama wake na badala yake kutumiwa sarafu za kifedha za mataifa hayo katika miamala yao. Ala kul hal, Benki Kuu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ina uzoefu mzuri katika upande wa usalama wa taarifa za masuala ya kifedha na iko tayari kuwanufaisha uzoefu wake huo wanachama wengine wa BRICS kadiri inavyoweza. Tunaweza kusema pia kuwa BRICS imeongeza kasi ya kubadilika na kuwa chombo muhimu na chenye taathira kubwa zaidi kimataifa katika upande wa mabadilishano ya kifedha. Pia kundi hilo lina uwezo usiopingika wa kuleta mifumo ya kimataifa wa uadilifu kuchukua nafasi ya ubeberu wa madola ya magharibi. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice, ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.